Meanwhile, two people have died and scores others displaced in Marigat, Baringo County, following a heavy downpour this weekend. Here's Victor Ogalle with the report.
The lifeless body of a middle-aged man was found in a ditch in Kapsoricho village, Ilchamus Ward, after being swept away by floods. The man was heading home when he was caught by the rains. In the same village, residents are still searching for the body of a man who is believed to have been swept away by floods. The residents say they have only managed to recover the man's motorbike and helmet. And at the nearby Loropil Primary School, residents are busy counting losses after the rains caused destruction. Desks and other furniture have been submerged in water.
Hatukulala, tulisimama hivi na watoto, tunabeba watoto kwa mkono, mpaka tunaomba kwa majirani mahali ya kulala. Tukahangaika, watoto wanalia usiku, hakuna mahali pa kulala. Nyumba yote ni mashiti, yote ni mbichi kwanza, kitanda maji na float kwa juu hivi.
Sasa hii mvua iliingia jana masaa ya saa 4, saa 3 ya usiku, masaa mana ya usiku. Hata watoto wajakula area hii nini, maji imefurika sisi kabisa ya kutosha. Mpaka sisi tumejaribu kutafuta namna yoyote, hata ukiangalia hapa, hebu angalia mamiti juu maji haifikangi hapa yote. Sasa asubuhi sisi kuamkia asubuhi sisi kuenda kujuliana hali ambapo jirani yako iko namna gani, hapo kwako iko maji ama hakuna, ilifika tunapata marehemu huyu yenye tumesaidika saizi ambapo ameenda.
Wasaidie sisi namna yote, hata kama mahema, maana manyumba yote ilipomoka, mahema tu ile ya kukinga na masufuria na maparengeti, kitu kama hiyo. Hata machakula ile ilikuwa nyumba imesombwa.
Maria Cherono Koech is busy preparing chicken, the little of what she could salvage after the area was hit by floods that also swept away her livestock.
As a county, I can say that in this lower section, and to mitigate the flood situation which was happening here, the county government, we did some mitigating measures whereby we created some dikes along the Perkerra River, which those dikes really played a role in controlling also the extent of damage which could have caused. But the bursting of the banks happened in the upstream, and you find that most of this water, we can say generally does not come from the river, but it comes from the flow of the water upstream. And since this area is generally flat, and also with the growth of the vegetation around here, it really hampers the smooth flow of the water, which at the end of the day goes to the dwellings, or rather to the households around this particular area.
Ukikuta watu wakiwa harakati ya kulala, kuna mtu angetarajia mbuzi zote, kuku hakuna. Ukijaribu kuona nyumba zimebomoka. Sasa tuna hata shule kaa ingekuwa leo ni weekend, ingekuwa ni siku ya shule, shule ingekuwa ngumu kwenda sababu hakuna mahali ya kufuga. Daraja nayo tunaomba serikali watusaidie.
Watu leo hawatakula chakula area yote, mimea imeenda, wanyama mmeona tayari, wanyama wengine wamebebwa na maji. Mimi tunasema, natoa wito kwa serikali, national government wa release pesa, county government wanasema pesa haijafika mpaka saizi. Tunataka kujua pesa kama iko treasury ireleasiwe haraka sana, watu wenye wanateseka kwa hii msimu wa disaster wapate msaada.
With the persistent heavy rains pounding the area and parts of the country, there are fears that the situation may worsen in the coming weeks. Victor Ogalle, KTN News, Marigat in the county of Baringo.